Nataka nifahamu kwanza, sema kwema, lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Tunamuomba tusamee madhambi yetu tunayajua na tusiyoyajua, na wote ambao wana mitihani tunamuomba Muumba mbingu na ardhi awafanyie wepesi. Naam.
Kwanza mimi nikupongeze, umekuwa ni mtu wa kufunga, ni mtu wa imani. Pengine kuna watazamaji wakawa na perception tofauti, lakini mimi kwa kipindi ambacho nimeishi na wewe una kind tofauti kabisa yani. Pengine hasa kwa namna ambavyo umefunga mwezi huu, ni nini ambacho pengine hasa umefeel tofauti?
Kwanza nashukuru kwa pongezi, lakini siwezi kuipokea kwa sababu sijui kama saumu yangu Mungu ameipokea hawajaipokea. Kwenye hadithi ya Mtume SAW anasema, na ni wangapi ambao hawana chochote kwenye saumu yao isipokuwa njaa na kiu. Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yao. Umeona eh? Kwa hiyo tunachokifanya sisi kwenye imani yetu ya Kiislamu, hatutakiwi hata siku moja unapofanya jambo jema uone kama wewe ni mbora cha kwanza, au uone kama unamfaidisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafaidiki na chochote. Ila tunavyofundishwa na walezi wetu katika imani ni kwamba ukifanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu apokee. Ndio maana hata Mtume SAW anasema hatoingia mtu yoyote peponi kwa matendo yake isipokuwa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Masahaba radhiallahu anhu akamuuliza, hata wewe ya Rasulullah SAW? Akasema hata mimi, akimaanisha hata yeye kipenzi wa Mwenyezi Mungu na mitume wengine wote, hakuna ataingia peponi kwa sababu ya ucha Mungu wake isipokuwa ni kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu ambazo zina mapungufu mengi sana, atusamehe na kwa rehema zake atutakabalie. Kwa hiyo alhamdulillah. Na kwa sababu pia tunafundishwa yaduuna rabbahum khawfan wa tama'an, na wanamuomba Mola wao. Siri ya imani ni kubalance vitu viwili: hofu, kuogopa uwezo wake na utukufu wake na ghadhabu zake na adhabu yake, lakini upande wa pili taman, kuwa na matarajio mema kwamba Mungu wangu ni mkarimu, Mungu wangu anaelewa, Mungu wangu anasamehe, Mungu wangu ni tajiri. Kwa hiyo unapobalance kati ya hapo unakuwa ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Kwa hiyo inshallah naomba Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na kwa kumalizia tu kwenye hili, Ramadhani ndio inaisha. Mimi nafata uongozi wa nchi ambayo ni BAKWATA, na ili nishalielezea, kwa sitaki tena watu waanze kwa nini unafuata hawa ufati hawa, nishalielezea, sitakurudi. Ila saumu imeisha, niwasisitize watu, mtu yote ambaye amefunga lazima atoe zakatul fitri. Bila kutoa zakatul fitri saumu yako inaning'inia, haiendi. Na kadri unavyoichelewesha kwa makusudi kunakuwa kuna faini. Kwa kila mwenye uwezo wa kutoa aitoe mapema kabla ya swala ya Idi, na mwenye uwezo wa kuwatolea na wengine awatolee na wengine. Kuna watu ambao inasemekana sasa hii nitawachia kwa sababu hii ni somo lingine. Watu ambao mtu una jukumu ya kuwatolea, lakini pia unaweza ukamwakilisha mtu akutolee. Umeona eh? Kwa hiyo naamini kwamba mashekhe na maustadhi na watu kwenye dini huwa wanafundisha nani ambaye anawajibu, lakini tujitahidi tutoe hiyo, alafu tufanye sana istighfar. Tunafundishwa kwamba kushamaliza amali yoyote au tendo lolote jema, fanya sana istighfar ili yale mapungufu ambayo yapo Mwenyezi Mungu ayafunike, ayasamee, ili apate kuchukua amali, aitakabali amali yako. Kwa hiyo kwenye Ramadhani ndio hiyo tunaimalizia, hatuna uhakika kwamba tutaiona ya mwakani. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie, na ni hasara kwa yoyote ambayo Ramadhani inaisha na hajafaidika nayo na hajasamehewa. Mtume SAW alisema wailun kwa watu watatu, yani ole wao. Mmoja wapo ni yule ambaye imemwijia Ramadhani na ikaisha na hajasamehewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yani ni kama, kwa sababu hichi kipindi cha Ramadhani ni sasa tunavyoonaga ofa. Makampuni au wafanyabiashara wanatoa ofa.
Ofa za Ramadhani ni kubwa mno, yani kama kitu kinauzwa shilingi 1000 unapewa mpaka kwa shilingi 2 au 3, 10, 20. Kwa hiyo ni mtu kupewa msamaha na kufaidika nayo ni rahisi. Kwa hiyo ikiwa hata kwenye ofa hizo mtu pia ameshindwa hata kujiongeza na kupambana kidogo, mujahidatun nafsi, waman jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wanapambana kwa ajili yetu tutawaongoza katika njia za Mwenyezi Mungu. Na amesema subulana kwa sababu zipo njia nyingi. Ndio maana sometimes kuna ikhtilafu katika madhahebu, katika akida na vitu kama hivyo, as long as sio ile vitu asasia. Kwa hiyo hiyo huyo wa kwanza. Ya pili ambaye amesema ole wake ni mtu ambaye wazazi wake wataingia uzee na hajaweza kuingia peponi, kwa sababu sisi Waislamu tunafundishwa kwamba pepo ya mja iko kwenye nyayo ya mama yake. Kwa hiyo akimtendea wema mama yake, akimheshimu mama yake, akimtendea ungwana mama yake, na hiyo imeingiliwa pia abawei, yani kwamba mama na baba watakapozeeka na akashindwa kuwatendea wema wakaondoka katika hii dunia wakiwa wamemridhia, basi ni mtu ambaye amekosa njia nyepesi kabisa ya kuingia kwenye pepo. Kwa hiyo alhamdulillah imeisha jana. Leo tunaongea ni Ijumaa ambayo ndo sisi kuna ndugu zetu wale Ansar Sunna wamekamilisha, wao ni Idi leo, sisi tunakamilisha, itakuwa kesho kwa mwongozo wa BAKWATA. Jana ambayo ilikuwa na Alhamisi, kuna mtu wa karibu kabisa ambaye kafiwa na mke wake jana tarehe 29. Kwa hiyo ndo Ramadhani yake ya mwisho na ndo siku yake ya mwisho, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo huenda wengine tukaikamilisha, huenda tusione Ramadhani nyingine, wengine ikawa ndo ya mwisho kwetu. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia inatuzonga kiasi kwamba tunasahau kwamba tumeletwa hapa kwa sababu ya ibada na tutarudi kule kuhukumiwa. Kwa hiyo dunia pia imetuzongazonga sana mpaka kuna baadhi ya vitu ambavyo tumejisahau. Kwa hiyo tujitahidi pia upande wa wajibu wetu kwa muumba wetu tusiupuuzie, na ndio inatakiwa iwe priority. Naam.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.